Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema kwamba linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio lililotokea katika kata ya Sombetini mkoani Arusha la mwanafunzi anayesoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sombetini la kudaiwa kujeruhiwa kwa kupigwa na risasi na mgombea udiwani wa mkoani Arusha Abdulaziz Chende maarufu kwa jina la Dogo Janja, na kusema kwamba Dogo Janja alitumia silaha hiyo wakati akijihami wakati alipokuwa akishuka kwenye gari baada ya kutaka kuvamiwa na kijana huyo. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani Arusha kwa vyombo vya habari imedai kwamba Abdulaziz wakati alipokuwa akishuka kwenye gari alitaka kuvamiwa na kijana huyo akiwa na wenzake kwa kutumia silaha ya jadi, jambo lililopelekea msanii huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo. Awali ndugu na wananchi wa eneo hilo walitoa taarifa wakati walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kijana huyo aliyepigwa risasi hakuwa mhalifu kama ilivyodaiwa.
Naitwa Ali Abdul Dugara, mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio limetokea mtaani kwangu karibu kabisa na nyumbani, kama baada ya nyumba mbili. Kuna kijana ambaye namjua kwa jina moja anaitwa Boka. Anasoma shule ya sekondari Sombetini. Ni kijana ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote. Anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga. Waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula. Kwa kweli kwa yule kijana anavyomjua, kwa kweli sijawahi sijui, labda huko nje kama mjumbe sijawahi kupata taarifa zake za wizi. Alafu huyu kijana ni wa hapa hapa. Alafu alipofanya hilo tukio ni hapa hapa ambapo kuna sehemu ina duka pale mbele. Kuna mwanajeshi mmoja nahisi ni kanali, kama sio luteni kanali ni kanali. Wale vijana yule kanali anawajua wale vijana vizuri sana. Sidhani kama wale vijana wanaweza kaja wakafanya tukio mbele yake kwa sababu na yeye alikuwepo katika story ninazosikia. Sidhani kama wanaweza kaja wakafanya ile tukio na wanajulikana kwamba wakaja kumuibia mtu kama hata wenyewe kama ni wezi, kwa mtazamo wangu mimi. Baada ya hapo nikasikia wamepelekwa hospitali. Baada ya hospitali wakaenda walienda kuchukua P3, wakaruhusiwa kwenda hospitali. Baada ya kutoka hospitali wakarudi polisi kwenda kufuatilia RB kwa ajili ya yule kijana kukamatwa. Kwa sababu nilikuwa nawasiliana na mtu aliwapeleka. Na yule mtu aliwapeleka alichukua gari ya yule mwanajeshi ambaye jirani na hilo tukio lilipofanyika. Akaniambia kwamba wameambiwa wasubiri gari kwa ajili ya kwenda kufanya operation ya kumkamata huyo kijana ambaye anaitwa Abduli kwa jina Dogo Janja, kwa jina maarufu Dogo Janja. Walipoambiwa wasubiri gari ya kwenda kumkamata, lakini wamekaa pale baada ya lisali moja wakaambiwa wako chini ya ulinzi. Lakini yule aliyowapeleka karuhusiwa kuondoka kwa sababu alikuwa anaingia kazini asubuhi, ambaye ni shemeji yake. Na kule huyo kijana alikokuwa amekwenda alikuwa ni amekwenda kwa huyo shemeji yake. Alivyorudi yule kijana akaniambia wamekamatwa, kwa hiyo mpaka leo asubuhi kesi iko chini ya OCD. Mimi nimemsindikiza mzee pale, mzee mwenye familia ya hao vijana. Nimemsindikiza asubuhi, tukakutana na afande mmoja akatuambia kwamba OCD anapatikana kuanzia saa 5 mchana. Mimi nikasema ngoja nimtafute mwenyekiti ili tushirikiane naye hii swala, wale wawapelekee chai. Kwa mpaka saa hizo walikuwa wamepeleka chai na naambiwa kwamba baada ya walipopeleka chai wakaambiwa wasubiri kidogo hapo nje, lakini wameambiwa wasubiri lisali moja, baada ya kwenda tena wameambiwa wasubiri tena. Sasa sijui wanasubiri kwa ajili ya kutolewa watu wao au aidha sijui wanasubiri nini polisi. Kwa taarifa zinavyosikika mtaani kwamba yule kijana anakuja kwa rafiki yake wa kike. Na hapo alikuwa amekuja kwa rafiki yake wa kike, nasikia amemrudisha, sio amekuja kumuona, sijajua kama alikuwa amekuja kumuona au la. Lakini kwa sababu ya umaarufu wake na yeye ndio muhusika wa yule mtu anayemfuata mtaani, labda ndio maana wanaliongea sana ile swala.
Mama Ashraf, nakaa mtaa wa Sombetini. Mimi niko hapo ndani kwangu nazunguka naingiza vitu, nataka kunini, nataka kufunga mlango nilale. Mara Nikasikia mlio wa risasi moja pa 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 kwenye juu ya bati langu. Nikasema mbona hii ni risasi? Nikapuuza. Nilipopuuza mara kidogo nasikia, mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanamkimbiza. Mimi sijajua wanamkimbiza nani. Si ndio nikasema mimi nikafikiri labda ni mtoto wangu anatoka kazini. Si nikatoka haraka haraka, nikatoka haraka haraka nikafungua geti. Nilipofungua geti, mbona mnataka kuniua? Mbona mna mapanga? Mna mapanga, mnataka kunifanya nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya. Akakimbia. Alivyokimbia paka hapa ndo akaja wakampiga risasi ya mguu. Wakampiga risasi ya mguu na mimi nakimbilia, namwambia ni nini Boka? Ananiambia si huyu Dogo Janja. Ile nakimbilia hapo kuenda kumwangalia Dogo Janja, nimwangalie hivi. Wakapakia na alikuwa na vijana kama wanne. Wakapakia kwenye gari, wakapeleka gari paka pale, wakageuza wakaondoka. Ndo babu yake akaja, dada yake wakamwambia twende tukachukue PO3 twende hospitali. Ndo hapo ndipo nilivyoona.
Wewe ulijuaje kama ni Dogo Janja?
Nani ndo akaniambia Dogo Janja. Boka akaniambia ni huyu Dogo Janja, naona mimi napita ananiita mimi mwizi.
Na wewe ulimuona Dogo Janja?
Sijamuona, ndo akawa kafunga mlango pap.
Kwa gari.
Kwenye gari. Gari nyeusi. Sijaiona, ilikuwa ni usiku, lakini mimi niliona ni nyeusi. Na risasi mguuni. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Tukiwa kweli tunafanyiana hivi binadamu kweli tutasonga mbele? Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani? Walienda kuchukua PO3 waende hospitali.